Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi wafuatiliaji na wasikilizaji. Basi ninaomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii. Kuna maneno mekundu hapo, uweze kusubscribe ili na wewe uzidi kupata masomo na vipindi vingi kupitia ukurasa huu wa YouTube. Basi ninayewaleteni masomo haya au vipindi hivi ni DR.SHARiFU Sharifu Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipigia simu katika namba zangu zifuatazo: alama ya kujumlisha 255745382890 au alama ya kujumlisha 25552523416. Hizo ni namba zangu za simu. Pia unaweza kupata kwa WhatsApp au kwa Imo, na pia unaweza ukanipata katika namba za Kenya, na pia unaweza kupandika alama ya kujumlisha 255471797806. Na pia karibu katika chaneli yangu hii kwa mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku hapa. Leo nimependa niweze kuzungumzia baadhi ya mambo mengi, lakini nishafundisha baadhi ya masuala hii ya sukari. Pia leo nimekuletea elimu nyingine kuhusiana na sukari, kwa sababu sukari ni kitu tunachokitumia nyumbani. Kila mtu anafahamu sukari, basi na kuna mtu asiyependa sukari. Kila mmoja wetu anapenda sukari. Sukari, mtazamaji na msikilizaji, inaingia katika masuala mengi kwa sababu ni kitu chenye mvuto. Lakini sukari utambue kuna aina mbili za sukari. Kuna sukari nyeupe na kuna sukari ya namna hii. Basi zina matumizi tofauti tofauti. Lakini leo mimi nataka kukupa faida kuhusiana na hii sukari. Sukari ndugu yangu inaleta utajiri katika ndani ya nyumba. Sukari ndugu yangu inaleta mafanikio katika ndani ya nyumba. Sukari ndugu yangu inaleta mambo yakawa mazuri, yakawa furaha kama yenyewe ilivyo furaha, na ukiitafuna unasikia ni tamu kweli kweli, na wewe ikafanya ndani ya nyumba mambo yakawa mazuri, mahusiano kimapenzi, familia kuelewana katika ndani ya nyumba. Basi unafanyaje ili ilete furaha zile na wewe uweze kufurahia kama yenyewe ilivyo tamu? Ukitaka kupata utajiri katika ndani ya nyumba, ina maana kupata pesa. Inachotakiwa wewe kufanya, unachukua sukari yako kwa mkono kiganja, sawa sawa, yani kwa mkono wako kidogo, alafu unatafuta container. Container inamaanisha unaweza ukaweka kwenye bakuli au kwenye chombo chochote kile, ina maana ukaiweka hiyo sukari au kwenye dishi sawa sawa, au kwenye kibakuli sawa sawa. Baada ya hapo, wakati wa usiku unaitia humo ndani sawa, alafu unatafuta pesa za coin. Coin ni kama hizi, ina maana pesa zozote za mawe, coin, shillings.